Hi, hi, hi everyone. Mkoaje? It's a good day that naona Mungu ametujalia tumefika hapa tena. Subscribe, like this video, comment where it is necessary, but write matusi at your own risk. Because hapa nataka kuongea ukweli. Nimeona Kitoo ameshikwa na yule kama makanono kama anakaa round, ana shape kama watermelon. Matako mguu zinafanana, kiuno na tumbo zimeshikana na kitovu, na kazi na kangine karasta hapo. Nakaa chini najiangalia, Kitoo pale ameshikwa na yule jarasa amebeba kisu. Na yule mama kitu nimesikia anasema sana, hawa mafani wako kumbe hawana pesa, hapa ndo mnalalia. Sasa unafanya hayo yote tufanye nini? Do anything you want to do with Kitoo. Mimi sitoi pesa. Let's talk on myself. Mimi hakuna pesa naweza toa. Ati sasa unamnyanyasa hivi ukiongelelea fans wake ati ama fans wake hawana pesa. Ama fans wako wanajifanya tu kumbe hawana pesa. Nataka tu contribute ati unataka 500 ya free. Mimi nifanye kazi mwezi ishe, alafu wewe uchukue kwa sababu umekidnap Kitoo. Nichuke pesa yangu nikutumie uchukue kwa sababu umekidnap Kitoo. Nyinyi mnafaa mjikune. Kama kuna njia ingine tunaweza tafuta daktari ya Brighton the PL. Brighton the PL. Kama kuna uwezekano ya kupata huyu daktari, nyinyi mungejikuna kweli kweli, because mnatubeba ufala, mnatuona kama sisi ni wajinga. Ati au mafans wake wametoa pesa ngapi? Nataka hii video wafikie mafans wake. Wewe ni kabila gani wewe? So you are frustrating him ili tumuonee huruma ambayo mimi sitaona. Mimi najua atapatikana hata bila pesa hizo mnataka. Kitoo atapatikana hata hizo bila pesa mnataka. Take that to the nearest police station. Nimeona wameweka kitoka gunia, wamemfunga na chain. Yaani gaidi saa hii wanaenda wananunua chain wanafunga nayo watu. Ati unaambia nini mafans wa Kitoo hawana pesa? Ati nataka niwatumie video kwa mfano wa Kitoo hawana pesa, ati wanajifanya. Wewe unatuona aje wewe mama? Kitoo, nikuulize swali. Nimejua, unajua hizi mambo ya YouTube channel, nataka kwanza uweke Mungu mbele kabisa. Kama kuomba ni ngumu kwako, then tafuta daktari ambaye anaweza kukusaidia, because hauna akili ya kujisaidia ukikidnapiwa, hakuna maneno unaweza sema. Surely kitu najua hao watu wako watatu, mmoja amebeba kisu. Hey! My friend, mtu amenishika ati naenda kulima na nimebeba jembe nalima na umefunga mguu yangu mmoja, alafu nalima. Unajua mwenye ningepiga kwanza? Umejua ni nani? Umejua ni nani? Ah, umejua ni nani? Hata kama kuna bunduki ile rasta. Nageukwa napiga na jembe piach.
Napiga yule mwanamke pop! Yule alinibeba, alinishika kwa mkono, ameshika na chain, angekimbia. Ile jembe ungeweuka tu hivi. Pa! Gay! My friend, do you want to tell me wewe ungekuwa Dave? Kito angekuwa Dave hata angetoka hapo kitambo sana. Manake ni ile akili ya Dave watu wengi hawana. Dave is very bright in another level. Dave is very wise. Ati Dave amechukuliwa vile analima pale na kuna jembe, hajafungiwa mkono. Amefunga tu mguu moja, alafu mtu mmoja ameshika tu hivi. My friend, hey, hii bunduki anipige tu. Hiyo bunduki anipige tu. Naweza geuka bro. Nageuka na jembe napiga hata kama narusha. Nimepiga hii hapa ule yule jamaa nachukua ile kisu. Narusha natoboa tumbo ya huyo mama. Oi, mwingine sijui Mungu anawaumba aje. Uzao wao unaona mwanamke. Wacha niseme initoke. Matako kubwa. Mguu inakaa kama kibiriti. Alafu tumbo imejaa anana mimba. Tumbo imejaa ana mimba. Miguu inakaa kama kibiriti. Matako ni kubwa na kichwa kubwa. Ai! Hey. Omera mimi ningekuwa kitu pale ningetoka. Acha Mungu pale pale kwa shamba, ningetoka. Maybe alikuwa tu na njaa, ana nguvu ya kupigana. Lakini mimi hata nikae na njaa siku 44 wanipeleke nienda kulima. Hapa ni wapi? Natoka. Subscribe. Pesa tuchangi ya kupia gaidi zi.